Turejee hadi moja kwa moja katika kaunti namba 34 ambapo kifo cha msichana wa miaka 10 aliyeng'atwa na mbwa kichaa eneo la Ilbisil imezua taharuki baada ya msichana huyo kuaga dunia. Wakazi wameelezea visa vya watu kuvamiwa na mbwa vichaa vimezidi kukithiri. Pia mwanamke mmoja wa umri wa makamo aliyeng'atwa mguuni alipokuwa akielekea katika shughuli zake huko Bisil bado anauguza majeraha. Kwa mujibu wa wakazi hao, licha ya mahangaiko yao, hakuna hatua ambayo imechukuliwa ili kuzuia maafa zaidi.
Nikajaribu juu chini, nikapata dawa akadungwa. Na sikumalizia hapo, nikaenda mbele. Hapo nikampeleka hospitali ya Kajiado. Hapo ametibiwa, nimegharamika nikikimbia Nairobi kuchukua madawa kumtibu, lakini sijapata msaada wowote. Kwa hivyo saa hii pesa ni mingi nimetumia, wenye wanasimamia wanyama sijaona usaidizi wowote.
Na tuko na hofu sana. Mimi ningetamani hizo mbwa ziweze kama zikuondolewa, maana hapa Misri ni kuwa mingi, tuko na hofu sana na hatujaona hatua yoyote imechukuliwa, kwa sababu hiyo masaa aliumwa ndio wanaendanga shule, na hata wangu mwenyewe, hata mimi niko na uoga.
Tunajua kwamba sasa mbwa itawapata hata watoto wetu, hata sisi wenyewe itumizi tuweke sumu kama hizo. Twaomba tu tafadhali, ingewezekana wale wahusika wakuje waue hizi mbwa zote, ama walete chanjo yenye wataweza saidia hizi mbwa zifanye nini, zipo zilete ugonjwa isine kwa mbwa zingine.
Tuelekee kaunti namba